Wajiangalie.
Sasa ilikuwa sawa sawa.
Wajiangalie ligi inayokuja, tutakuja vingine.
Ilikuwa sawa sawa kwa Yanga kwenda kwenye jumba la maajabu badala ya dressing room ambayo iliandaliwa.
Jumba la maajabu liko wapi? Wewe mpaka unafikia mle ushaona kuna jumba la maajabu?
Isamuhyo. Wanaita hivyo wana Yanga.
Pale jeshini jumba la maajabu unalitoa wapi?
Wanasema jumba la Isamuhyo.
Ule uwanja uko wapi? Sasa unasema jumba la maajabu.
Wanaliita hivyo Yanga.
Wao ndio wanaleta hivyo. Lakini mechi imechezwa wapi?
Nyinyi Yanga. Isamuhyo.
Sasa unasema Yanga hawakuwepo uwanjani?
Kwa nini walienda kwenye jumba lile la pembeni ya uwanja?
Pembeni ya uwanja kuna kwa vingi. Hata jengo langu unaona vyoo haviko katikati hivi, huko pembeni hivi.
Na sawa, Mzee Msumi, tuachane na hilo, nafikiri umefafanua vizuri. Lakini nina swali hapa ambalo nafikiri kwa sasa linasumbua vichwa vya watu wengi. Mechi yenu ya mwisho Yanga na JKT, ilionekana Yanga walienda kwenye jumba la maajabu tena kwa mara nyingine. Lakini raundi hii mmepigwa faini ya shilingi milioni 100, lakini pia Engineer Hersi Said, rais wa Young Africans, pamoja na CEO wa Young Africans Andrew Mtine wameitwa kwenye kamati ya maadili. Wengi wanakuwa wanajiuliza hii inaleta taswira gani kwa kiongozi mkubwa, rais wa Young Africans, lakini pia mwenyekiti wa vilabu barani Afrika, lakini mwenye vyeo vingi na mwenye mengi mazuri ambayo ameyafanya. Kashfa ya namna hii inazungumzwaje na wazee wa Young Africans dhidi ya kijana wao?
Ala. Kwanza mimi nataka bodi ya ligi wajitathmini. Wajitathmini alafu wakae kitako waone wanayofanya ni sahihi. Simba wacheza Kigoma. Kiongozi wa Simba kapiga chupa za maji, lakini mpaka leo kamwagia maji askari, hakuna sehemu yoyote au adhabu yoyote imechukuliwa. Lakini bodi ya ligi wamefikia mahali wakimuhisi mtu tu yule mpenzi wa Yanga anafungiwa. Yanga ni mwanachama wa TFF. Alikubali kabisa kwa matakwa yetu ya katiba. Sawa. Lakini wajiangalie haya wanaofanya wako sahihi. Kwa mfano, Yanga umeipiga faini milioni 100. Alafu unasema kwamba rais na leo tunaita bodi ya ligi. Sawa sawa, kosa kafanya waziri, unamwita wewe Samia njoo na waziri wako mkuu tuje tuwahoji. Hii inakuja. Kwanza wajiangalie. Wasingoje mpaka tuseme. Sisi tuna vingi.
Lakini kiongozi mkuu wa Young Africans ni Engineer Hersi Said.
Sio jukumu lake. Hata anapokuwa rais, rais sio jukumu lake. Na maana rais ana wasaidizi wake. Ndio maana kuna mawaziri, kuna wakuu wa mikoa, kuna wakuu wa wilaya, mpaka wateja, si ndio? Hali kadhalika unasema rais wa Yanga, Yanga ina kurugenzi, ina idara. Sasa kama hivi vitu bahati nzuri katiba yetu iko bayana, inapita mpaka kwao. Hivi wanashindwa kwa dakika 10 wakasoma katiba, na kama una umuhimu wapate kitu, wakasome sheria za michezo itawaongoza, wakasome sera ya michezo itawaongoza, sio wanakurupuka. Wasifikiri kwamba Yanga sisi tuna hela kuokota. Hapana. Itafikia siku tutaonesha na sisi makali yetu.
Sasa labda
Narudia. Itafikia siku tutaonesha makali yetu kama tulivyoonyesha mwanzo. Tuliwaambia hatuchezi na hatukucheza. Na wengine wanasema kwa sababu gani? Kwamba sawa, mtafanya nini kama sisi tuwapeleka mahakamani hawa kuomba tafasiri? Maana kazi ya mahakama kutafasiri sheria. Sawa. Sasa hawa watafikia mahali tutapelekana mbali zaidi. Mwanzo busara ya rais wa nchi ilitumika. Isiwe kila wakati yule mama anashindwa kufanya mambo muhimu kwa Watanzania, kushughulikia migogoro ya vilabu. Wajiangalie, wasijifungie sehemu wakaona kwamba wao hii taasisi kama mali yao. Sio kweli.
Maana hiyo nataka kusema engineer anaonewa kwenye hilo.
TFF, bodi ya ligi wasijisahau wakaona kama mali yao. Kuna wengi walishapita pale na wao watapita. Sawa. Nimekuuliza swali dogo, hata wewe mwandishi mkakae ili mkajipambanue. Huwezi kumuita rais wakati kuna kurugenzi, kuna idara. Kwani kazi yake engineer? Hiyo ndo kazi yake.
Kwa kutupa faida labda bodi, amini kamati ya maadili ilitakiwa imuite nani nje ya Andrew Mtine na engineer Hersi?
Si wafundishe, wangetaka kwanza kama wajitafakari. Yanga imejipambanua kwamba ina kurugenzi, ina idara, sawa bwana. Ila kila kitu. Kuna mkurugenzi wa mashindano, kuna mkurugenzi wa fedha, kuna mkurugenzi wa sheria, sawa. Kuna mkurugenzi wa wanachama, kuna idara tofauti tofauti. Kwa Kwa sababu wewe unaona kama mtu mdogo, lakini kwambie kitu kimoja, ukumbuke kwamba Engineer Hersi ni kiongozi mkubwa kwenye michezo. Yaani wanataka wasitake, ishafikia hivyo. Sawa. Sio kwa Watanzania tu, Afrika na dunia nzima. Hivi tunapoongea mimi na wewe, yuko Marekani kwenye kombe la dunia, ni mjumbe wa kamati ya mashindano ya FIFA. Sasa ubinafsi ukizidi sana, mwisho wako utakuwa unakosea. Lakini haipendezi, wakae kitako hayo. Wakae tena waangalie hili wanalofanya sahihi. Kama sahihi waendelee nao, kama sio sahihi basi wasio mabubu, wasio pesa watoke hadharani. Kwa sababu kila siku wanafungiwa Yanga, lakini mtu unamfungia hujamuita, hujamhoji, hujamuuliza. Ili mfano mimi nikijua kwamba yule Idi basi Idi tumemfungia. Ah, oya bana tumemfungia. Eleza umemfungia kwa sababu gani? Kosa lipi kafanya? Ndio maana mtuhumiwa yote polisi wanakamata, wanapeleka mahakamani. Mahakamani ikijiridhisha ule pa mamlaka tafasiri sheria, magereza watasimamia. Lakini hivi vifungo tu hapo viko kwenye Yanga tu. Sawa. Wengine kwa safari tutangoja kwa mechi ziishe ndio tumpe adhabu. Wajiangalie.
Sasa ilikuwa sawa sawa.
Wajiangalie ligi inayokuja. Tutakuja vingine.
Ilikuwa sawa sawa kwa Yanga kwenda kwenye jumba la maajabu badala ya dressing room ambayo iliandaliwa.
Jumba la maajabu liko wapi? Wewe mpaka unafikia mle ushaona kuna jumba la maajabu?
Isamuhyo. Wanaita hivyo wana Yanga.
Pale jeshini jumba la maajabu unalitoa wapi?
Wanasema jumba la Isamuhyo.
Ule uwanja uko wapi? Sasa unasema jumba la maajabu.
Wanaliita hivyo Yanga.
Wao ndio wanaleta hivyo. Lakini mechi imechezwa wapi?
Nyinyi Yanga. Isamuhyo.
Sasa unasema Yanga hawakuwepo uwanjani?
Kwa nini walienda kwenye jumba lile la pembeni ya uwanja?
Pembeni ya uwanja kuna kwa vingi. Hata jengo langu unaona vyoo haviko katikati hivi, huko pembeni hivi. Lakini hapo patabaki Yanga tu.
Kwa hiyo ilikuwa sawa sawa.
Pale ni jeshini sawa sawa tu, sawa sawa.
Hakuna shida aina yoyote.
Hakuna shida wala matatizo yote.
Kwa hiyo siku nyingine na timu nyingine Simba afanye vile vile.
Kwanza kanuni zao, kanuni yote inatakiwa iseme. Sio kama wewe unajipigia faini unavyotaka wewe tu. Ah, jana nilimwambia sasa kumbe wewe na hela 100. Iko siku atasema tunataka bilioni 10. Sisi hatufanyi maandamano wala nini. Lakini ofisi itakuwa zikaliki zile. Itakuwa kwa maana basi tutakuwa tunaburuza kila sehemu kuomba tafasiri. Kanuni gani inakuwa bubu isiyosema? Sawa bwana. Katika sheria 17 za mpira, refari kishapewa kabisa mamlaka yake. Atakuonya kwa kadi ya njano, atakuhukumu kwa kadi nyekundu. Ushamwona refari anampiga mtu faini. Sasa kwa kanuni zao bubu, kwani hazielezi? Yaani zina mwendelezo tu. Wanakukalilia tu. Kweli? Mwingi ambao umevaa jezi namba ipo. Kuna namba ipo duniani. Hata kama ivaa namba 100, si imesomeka kavaa jezi namba 100. Sasa isiwe kwamba tunapelekana pelekana tu kama watoto wadogo. Wakumbuke wanachokifanya sivyo. Hawajachelewa, wakae wajitathmini.
Sawa sawa. Kwa hiyo unatuhakikisha kwamba injinia minne tena tuondoke.
Hilo swali jibu lake linalo. Katika nafasi ya urais baada ya injinia nani mwingine kajaza fomu? Kwa sababu kuna watu nafasi ya kujaza fomu ya urais na makamo. Tunaenda kupiga kura pale za wajumbe ambao watakiungana na rais na makamo wake kuendeleza klabu yetu. Nilo.
Bwana, mimi nikushukuru sana mzee.
Mimi pia niwashukuru na nyinyi kwa sababu bila nyinyi hii michezo sasa mtu kujifungia chumbani afu mwasha makaratasi moshi unakurudia kwamba haya tunaongea hapa, picha mnazopiga hapa, waliokuwa Dar es Salaam, nje ya Dar es Salaam, nje ya nchi wanaona kwamba Yanga wanakusudia nini, Yanga wana malengo gani, walikotoka na wanakokwenda. Kwa hiyo hiyo ndio kubwa la msingi. Mimi pia niwashukuru nyinyi.
Shukrani sana.
Asante sana.
Huyo ni mzee Msumi, mwenyekiti wa baraza la wazee wa Young Africans, tukizungumza naye kuhusiana na maendeleo ambayo yanaendelea katika uwanja huu, lakini tumezungumza mengi ambayo tutakuletea kwa uzuri kabisa. Kwa nafikiri umemsikiliza vizuri na ameeleweka sawa sawa kweli kweli. Mimi naitwa Ibrahim Rajab, Ibra JR, nite ball dancer, nyuma ya kamera ni Idi ama Idris Idi. Kwa hiyo niwatakie usikivu mwema na ufuatiliaji mwema wa vipindi vinavyofuatia hapa Global TV.
Msimu huu wa Sabasaba, usiruhusu biashara yako ipoe, kwa sababu Global TV inakupa fursa ya kuchangamsha biashara yako. Okoa hadi 50% ya gharama za matangazo na uwafikie mamilioni ya wateja kupitia vifurushi vyetu maalum vya Sabasaba. Chagua kifurushi chako kuanzia 250,000 Hadi milioni 5 tu. Matangazo ya mitandao ya kijamii, Reels, Radio na YouTube pre-rolls, vyote vipo kwa ajili yako. Ofa hii ni kwa msimu huu wa Sabasaba tu. Wahi sasa. Wasiliana nasi kupitia namba zinazoonekana kwenye skrini yako. Global TV, tunakuza biashara yako.